Ya kujifunzia na kufundishia kwa kipindi cha mwaka 21/22 hadi 23/24, wilaya ya Bagamoyo kupitia halmashauri yake ya wilaya ya Bagamoyo na Chalinze imepokea jumla ya shilingi bilioni 20.5 kutoka serikali kuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta ya elimu sekondari, ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa na shule mpya, maabara, matundu ya vyoo, nyumba za watumishi, mabweni na hostel, mabwalo na miundombinu mingineyo. Aidha, kutokana na kuboreshwa kwa miundombinu ya shule, ufaulu wa mitihani ya kidato cha nne umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, na wilaya ya Bagamoyo kupitia halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo toka mwaka 2017 hadi 2022 imekuwa ikiongoza kwa kushika nafasi ya kwanza mfululizo kitaifa katika matokeo ya kidato cha nne. Makofi basi. Tukisema utekelezaji tunamaanisha na matokeo yake mnayaona kwenye sekta ya elimu, ufaulu umezidi kuongezeka kwa sababu tumeboresha miundombinu katika maeneo yetu. Sekta ya elimu msingi. Ndugu viongozi na waandishi wa habari, kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2021/2022 hadi 23/24, wilaya ya Bagamoyo kupitia halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo na Chalinze imefanikiwa pia kupokea jumla ya shilingi bilioni 8.9 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kufundisha na kujifunzia katika sekta za elimu ya awali na msingi na kutekeleza yafuatayo: ujenzi wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, ujenzi wa shule mpya, kuwezesha uendeshaji wa shule za msingi, ujenzi wa mabweni ya watoto wenye mahitaji maalum pamoja na ujenzi wa matundu ya vyoo. Ndugu viongozi, kutokana na uboreshaji wa mazingira ya kujifunza na kujifunzia katika wilaya yetu ya Bagamoyo, uandikishaji wa wanafunzi waliofikia umri wa kuanzia darasa la kwanza pamoja na ufaulu wa wanafunzi wa darasa la saba umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Sekta ya maendeleo ya jamii, uwezeshaji wanawake, vijana na ndugu zetu wenye ulemavu. Ndugu zangu viongozi na waandishi wa habari, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuyawezesha makundi maalum kuanzia mwaka wa fedha 21/22 mpaka serikali ilipositisha utoaji wa mikopo ili kuona namna bora ya utoaji wa mikopo hiyo, wilaya ya Bagamoyo kupitia halmashauri zake zote mbili imetoa mikopo yenye jumla ya shilingi bilioni 4.3 kwa jumla ya vikundi 835 ya wanawake, vijana na ndugu zetu wenye ulemavu ili waweze kujikwamua kiuchumi. Viwanda, sekta ya viwanda na biashara. Ndugu viongozi na waandishi wa habari, kama tunavyofahamu, katika kipindi hiki serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha miundombinu ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali nchini ili kukuza uchumi wa nchi na kipato cha mwananchi mmoja mmoja. Serikali ya wilaya ya Bagamoyo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo imefanikiwa kujenga viwanda na kuongeza idadi ya viwanda ambapo mpaka sasa wilaya yetu ina jumla ya viwanda 144. Vikubwa ni 16, viwanda vya kati ni 43 na viwanda vidogo ni 85 ambavyo vimetoa jumla ya ajira 12,000 kwa wananchi wetu wa wilaya ya Bagamoyo. Ndugu zangu viongozi na waandishi wa habari, katika kipindi hiki wilaya ya Bagamoyo kupitia halmashauri zake katika kuboresha miundombinu ya biashara na utoaji wa huduma pia imefanikiwa kujenga kituo cha mabasi Chalinze kwa kiwango cha lami, soko la Bulingu vibanda 200 na fremu 116 kuzunguka soko, uanzishwaji wa redio ya Chalinze FM 97.5 katika halmashauri ya wilaya ya Chalinze pamoja na ujenzi wa soko la samaki katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo iliyogharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.5. Aidha, kutokana na uboreshaji wa miundombinu hii ya biashara na huduma, serikali ya wilaya ya Bagamoyo itaendelea kukusanya mapato Kwa wingi na kutekeleza mipango iliyojiwekea ikiwa ni pamoja na miradi ya maendeleo. TASAF. Ndugu viongozi na waandishi wa habari, katika kipindi hiki wilaya ya Bagamoyo katika halmashauri zake zote mbili za Bagamoyo na Chalinze imepokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 6.1 kwa ajili ya uhawalishaji wa kaya maskini, ruzuku za uzalishaji na uibuaji wa ajira ndogo na kuongeza kipato katika kaya maskini. Sekta ya miundombinu. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wilaya ya Bagamoyo kupitia TARURA imepokea jumla ya shilingi bilioni 8.5 kwa ajili ya matengenezo ya miundombinu ya barabara kwa viwango vya lami, changarawe, ujenzi wa madaraja, makaravati na mifereji na pamoja na uwekaji wa taa za barabarani ili kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji. Aidha, katika kipindi hiki serikali kupitia TANROADS imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa daraja jipya la Wami lenye urefu lililogharimu kiasi cha shilingi bilioni 75.1. Daraja hili limeongeza matumaini kwa wananchi wa Tanzania kwa serikali yao, kwani wamekuwa na uhakika wa usalama katika safari zao. Halmashauri ya wilaya ya Chalinze katika kulenga hiki cha serikali ya awamu ya sita imefanikiwa kujenga mradi wa ujenzi wa kituo cha kupoozea umeme kwa gharama ya shilingi bilioni 29.8 katika kata ya Pera, halmashauri ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo. Umalizikaji wa mradi wa kituo hiki ambao mpaka sasa umefikia asilimia 86.75 na kutarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka 2023 unaendelea kuleta matumaini kwa wananchi juu ya upatikanaji wa nishati ya umeme wa uhakika. Sekta ya maji. Serikali yetu ya awamu ya sita imeendelea kuboresha miundombinu ya maji na kuhakikisha maji safi na salama yanapatikana. Aidha, katika kipindi hiki wilaya ya Bagamoyo kupitia DAWASA imefanikiwa kupata fedha zaidi ya shilingi bilioni 60 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya maji ya Mlandizi Chalinze mpaka Mboga na mradi wa maji wa Chalinze awamu ya tatu. Miradi hii imeenda kutatua changamoto kubwa ya ukosefu wa huduma ya maji katika mji na vijiji vya Chalinze. Ndugu viongozi na waandishi wa habari, ninaomba kuhitimisha kwa kuendelea kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio haya makubwa ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo na mengine mengi ambao waheshimiwa madiwani wataeleza kwa kina kama ilivyoelekezwa katika maeneo yao. Ndugu viongozi na waandishi wa habari, baada ya mafanikio haya ninatamka rasmi kwamba nimezindua kampeni yetu hii ya Bagamoyo Tumetekeleza ambayo itatufikia katika tarafa zote zilizopo ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo. Nashukuruni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sana. Asanteni.
Mwaka 2020 mimi na wenzangu madiwani tulikabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuinadi na kuiuza kwa wananchi ili hatimaye wananchi watupatie dhamana serikali ya Chama cha Mapinduzi kushika dola hatimaye kuongoza. Dhamira ile imefanikiwa, ushindi umepatikana. Mimi nimechaguliwa kama mbunge wa jimbo hili la Bagamoyo na wenzangu madiwani wamechaguliwa kama madiwani kuziongoza kata zao, na leo hii tumesimama hapa kwa ajili ya kuwasilisha yale machache ambayo tumeyafanya ndani ya kipindi hichi ambacho wenzetu wametupatia dhamana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nitazungumza kwa ujumla machache kutokana na muda, lakini zaidi nichukue nafasi hii kwamba nitaizungumzia pia kata ya Fukayose ambayo mwenzetu diwani wetu Mheshimiwa Riari ambaye ametangulia mbele ya haki na tumemzika siku ya Jumatatu iliyopita. Kwa hiyo kutokana na hayo kuna maandalizi ambayo hayakufanywa sawasawa. Kwa hiyo nitawasilisha kwa ufupi taarifa yake na machache ambayo yanahusu jimbo zima la Bagamoyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nianzie na kata hii ya Fukayosi. Kata ya Fukayosi ni kata ambayo ina vijiji vinne. Kuna kijiji cha Mwavi, kijiji cha Mkenge, kijiji cha Fukayosi chenyewe pamoja na kijiji cha Kidomole. Kata hii kwa bahati nzuri, ndani ya kipindi hiki cha utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo mengi makubwa yamefanyika. Nikianzia kwa uchache katika swala la elimu, kata Fukayosi imebahatika kuwa na shule ya sekondari ya Fukayosi, zaidi na wenzetu wa DAWASA Chalinze. Lakini kwa muda mrefu sana vijiji vingi vinapata matatizo ya maji, vilikuwa vikipata matatizo. Kwa mfano kijiji cha Mkenge kuna tatizo la maji, lakini kutokana na umahiri na uwezo mkubwa wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan tumejitahidi na tumepambana mpaka sasa hivi Fukayosi maji yamefika katika kijiji cha Mkenge, lakini pamoja kwamba hayatoki kila siku, lakini bado miundombinu inaboreshwa ili kuweza kupata maji ya uhakika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika swala la maji Fukayosi bado katika kijiji cha Mkenge kuna vitongoji vinne: kitongoji cha Ng'ombe, kitongoji cha Mgolani, kitongoji cha Mkwama na kitongoji cha Engelo. Katika vitongoji hivi ni viwili tu ambavyo vinapata maji ya uhakika. Tuko mbioni kujitahidi kuhakikisha vitongoji vya Engelo na Mkwama navyo vinapata maji kupitia wenzetu wa DAWASA, kwa sababu miundombinu yote ishakamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika swala hilo hilo la maji, tuna miradi mingi ya maji ambayo imefanyika katika kata ya Fukayosi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitupatia pesa karibu shilingi milioni 350 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji Fukayosi, ambao mradi ule ni wa tenki ya lita 75,000 ambao unasambaza katika vitongoji mbalimbali vikiwemo vitongoji vya Umasaini, Fukayosi yenyewe pamoja na Lusako, ambayo maji haya yanasambaa takriban kilomita 12. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Fukayosi vitongoji hivi vilikuwa havipati maji, lakini sasa hivi vinapata maji. Halafu kuna mradi mwingine ambao uko katika kijiji cha Kidomole. Mradi huu umegharimu zaidi ya milioni 300, ambao umejenga tenki la lita 50,000 ambalo linasambaza maji katika vitongoji vya Lelini, Vihagata, Kinyemvuu pamoja na Mwanasenga. Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa, na hii ndio kazi kubwa ambayo anaifanya mama yetu Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli swala la maji linaimarika na linaboreka. Na nafikiri na ninadhani tutakapofikia mwaka 2025 katika swala la maji katika jimbo letu la Bagamoyo tunaweza tukafika zaidi ya 90% na tumshukuru sana na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuje katika swala la afya. Kwa kweli Bagamoyo tumebahatika. Tumebahatika sasa hivi katika kata ya Fukayosi tuna kituo kipya cha afya. Kituo hiki cha afya kimegharimu ujenzi wake karibu shilingi bilioni 1 na milioni 100. Serikali kuu tulikwenda tukapambana tukapata shilingi milioni 500, lakini wenzetu wa halmashauri ya Bagamoyo nao wamechanga zaidi ya shilingi milioni 600. Kwa hiyo kituo cha afya kimekamilika. Sasa hivi shughuli iliyobakia pale ni kupeleka vifaa tiba na mambo mengineyo ili tumalizie tuweze kutoa huduma. Kwa kweli kituo hiki cha Fukayosi kitakuwa mkombozi mkubwa sana katika vijiji vingi sana vinavyozunguka kata ya Fukayosi, kwa sababu watu wengi walikuwa wakipata huduma katika kazahanati kadogo kabisa kabisa, ambacho zahanati ndogo ndogo. Kwa hiyo sasa hivi wana zahanati kubwa, kituo cha afya kikubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiachilia mbali kituo cha afya Fukayosi, bado tuna zahanati zetu zinatoa huduma katika baadhi ya vijiji katika kata ya Fukayosi. Ipo zahanati ya Mwavi inatoa huduma na inaendelea kuboreka kila siku. Tunayo zahanati pia katika kijiji cha Mkenge. Tunayo zahanati pia katika kijiji Katika kijiji cha Kidomole ambayo iko pale, na juzi juzi serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imetoa pesa zaidi ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi ya nyumba ya mganga, pamoja na wanakijiji wamechangia pesa zao. Zahanati ile au nyumba ile ya mganga imegharimu karibuni shilingi milioni 69, ikiwemo mchango wa halmashauri pamoja na mchango wa wanakijiji. Niwapongeze sana, niwashukuru sana wanakijiji wa Kidomole kwa kazi kubwa wanayoifanya. Na pia niwapongeze sana na niwashukuru sana wanakijiji wa Mwavi, wamejitolea sana kujenga. Hawa ni mfano wa kuigwa sana. Viongozi wa vijiji hivi wanafanya.
Kwa jumla sisi tumepokea bilioni 1 milioni 514 laki 675 386. Kata ya Yombo imepokea fedha hizi kwa miaka hiyo kuanzia 20 mpaka 23. Lakini kata ya Yombo kwenye elimu sekondari, sisi tulikuwa na sekondari moja ya Msala na ya muda mrefu tangu zamani inaitwa Middle School. Lakini kupitia rais wetu mpendwa, hivi karibuni tumepokea milioni 528 kwa ajili ya kujenga sekondari mpya katika kijiji cha Chasimba. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, oye! Kwa kweli tunamshukuru sana, maana hii tangu dunia kuumbwa, ndani ya miaka michache hii ya uongozi wake ametufanyia makubwa sana kwenye sekta ya elimu sekondari. Lakini la pili, tukija kwenye elimu msingi, tumeendelea kutekeleza miradi mbalimbali, lakini kubwa zaidi, tangu dunia kuumbwa hatujakuwa na shule ya msingi Kiegea. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupatia milioni 60 kwa ajili ya kujenga madarasa matatu pamoja na ofisi. Shule imekamilika, wanafunzi wanasoma. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Lakini hakuishia hapo, katika kuimarisha utawala bora na walimu wafanye kazi zao vizuri, Mheshimiwa Rais ametupa milioni 50 kwa ajili ya kujenga nyumba nzuri, nyumba ya kisasa inayopendeza sana Kiegea, na nyumba imekamilika na watumishi wetu hivi karibuni watahamia humo kwa ajili ya kuanza kutoa huduma za kielimu, lakini na wao kuishi kwenye nyumba nzuri, bora na salama sana. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutusaidia wana Bagamoyo, lakini pia wana Yombo. Ameongeza fedha milioni 60 katika miradi ile ya Uviko pale Matimbwa Sekondari. Madarasa yale yamekamilika, ni kwa kweli madarasa ya mfano, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya. Lakini kwenye maji, Mwenyezi Mungu tunaomba amlinde na amkinge rais wetu. Wanayombo walikuwa wanateseka sana na maji, maeneo ya Rwazi, maeneo ya Kiegea, maeneo ya Yombo Chasimba kule Furwe na kadhalika, pamoja na Chombe Juu. Lakini tumepata milioni 229 kwa ajili ya miradi ya maji. Mheshimiwa Rais ametatua tatizo la maji ndani ya kata yetu, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemtua mama ndoo kichwani kwa vitendo na sio kwa maneno. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amjalie, kazi anayoifanya ni kubwa sana. Lakini miradi hii yote namna ambavyo tunatekeleza, tunaendelea kumshukuru wewe Mheshimiwa DC, tunaendelea kumshukuru mkurugenzi mtendaji, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa madiwani na watendaji wetu na wenyeviti wetu katika maeneo yetu haya. Kwa kweli leo ukienda kukagua thamani ya fedha inaonekana. Bila ushirikiano wao, Mheshimiwa Rais fedha hizi ambazo anazileta, matarajio yake kuona pia thamani ya fedha anazozileta zinaonekana. Na mimi kama diwani na mwenyekiti wa halmashauri napenda kuthibitisha hili mbele ya halaiki hii kwamba thamani ya fedha ipo na inaonekana. Lakini kwenye miradi ya umeme, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Mimi ninapozungumza hapa sasa hivi tuna zaidi ya 90%. Kuna maeneo tangu dunia kuumbwa hatukuwa na umeme. Tulikuwa tunatumia vibatari, wengine wanaita koroboi, tulikuwa tunatumia chemri, Tulikuwa tunatumia nishati mbalimbali kwa ajili ya kutafutia umeme, lakini Mheshimiwa Rais ameleta umeme safi kupitia miradi ya TANESCO, lakini pia kupitia miradi ya REA. Kata yetu ya Yombo maeneo mengi sasa hivi yana umeme. Kwa hiyo inawafanya watu wa Yombo kufanya biashara zao usiku na mchana, lakini hata kutaka kufanya shughuli mbalimbali. Zamani sisi tulikuwa maarufu wa majenereta na petroli kwa ajili ya kutafuta nishati ya umeme, lakini sasa hivi majenereta ni sehemu tu ya kuvuta maji tukiwa mashambani, lakini nyumbani hatutumii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo yetu ni mazuri sana, lakini kwenye barabara, na ndugu waandishi wa habari, mbali na maelezo haya pia naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha Yombo. Ikiwezekana haya tunayosema na picha zake zionekane ili watu waone namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi na rais wetu, lakini na viongozi aliowaamini kwenye wilaya yetu hii, namna ambavyo wanafanya kazi kubwa sana. Yombo kwenye barabara, alhamdulillah, tuna barabara tuseme Yombo yetu inapitika, lakini tumeiunganisha Yombo, tumeunganisha Yombo na wenzetu wa Kiromo. Kwa kweli Yombo sasa hizi hata mtumishi zamani ukimpangia Yombo anajiuliza, lakini kwa sasa tuna salamu nyingi, tuna maombi mengi, wanataka kuja Yombo. Waje tu, kwa sababu maendeleo ndio yako Yombo makubwa sana, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyaleta. Mkurugenzi mtendaji na Mheshimiwa DC imefanya kazi kubwa. Kwa hiyo Yombo ni njema, atakaye na aje. Kwa hiyo mambo ni mazuri, lakini kwenye mambo mbalimbali pia kwenye elimu sekondari, ukienda pale shule ya msingi Yombo kupitia TEA, yaani pale ni kama kijiji, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wananchi wa Bagamoyo, tuna nyumba nzuri zaidi ya 4 za kisasa kama sio 5, lakini tuna matundu ya vyoo mengi. Hapa nikisema muda hii nitaumaliza kwa sababu ya kutaja tu matundu ya vyoo ambayo tumepatiwa pale. Kwa kweli tunawashukuru sana TEA, lakini tunashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkurugenzi mtendaji na Mheshimiwa DC pamoja na mbunge wetu. Mambo ni mazuri. Mazuri sana, sio mazuri kidogo, mazuri sana. Lakini pia Yombo ina vijiji 4 na vitongoji 31. Vijiji 4 vyote vina ofisi nzuri za kisasa. Yombo hakuna ofisi ambaye ina wavu. Haipo. Ukienda Yombo sasa hivi hapa leo tuna ofisi kali ya kijiji ya vijiji, aluminium glass iko pale, inapendeza. Ofisi ya kata kioo, ukienda Chasimba kioo, ukienda Matimbwa wao wamekwenda mbali zaidi.